Tafiti ziko bayana, inaonyesha kabisa Chama cha Mapinduzi kina asilimia zaidi ya 75. Kusema ubadili katiba sasa hivi haiwezekani. Na kusema tuache uchaguzi, binafsi mimi sikubali tuache uchaguzi. Maaskofu wetu hawajatamka watu wasiende kupiga kura, hawajatamka.
Kuelekea uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Padre Kitima yeye ameweka wazi ya kuwa Chama cha Mapinduzi CCM kina asilimia 75 ya ushindi katika uchaguzi mkuu. Padre Kitima amesema kuwa hata hivyo hakubaliani na kusitishwa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka huu kwa kuwa muda hautoshi kuweza kubadilisha hiyo katiba. Hakuna tamko lolote kutoka kwa maaskofu linalosema wasiende kuchagua. Chamber Talkshow imekusogezea sauti ambayo ilirekodiwa na Jambo TV siku hii ya leo.
Ukifanya tafiti, tafiti ziko bayana, inaonyesha kabisa Chama cha Mapinduzi kina asilimia zaidi ya 75 ya ushindi. Hata ufanyeje, iwe diwani, mbunge na nini na nini, tunaangalia.
Ndio. Ndio.
Kusema ubadili katiba sasa hivi haiwezekani, muda haupo.
Ndio.
Na kusema tuache uchaguzi, binafsi mimi sikubali tuache uchaguzi. Binafsi lazima tuingie kwenye uchaguzi.
Wapo wanasema tusogeze mbele.
Si katiba inapobadilishwa lazima bunge liundwe la katiba, alafu wananchi washirikishwe katika kufanya mageuzi makubwa.
Ndio.
Sasa pale kweli tutafika Novemba utaweza kufanya hivyo vitu, alafu bajeti yenyewe labda haipo na kadhalika na kadhalika. Lakini hatuwezi kumwambia mtu kabla ya uchaguzi mkuu lazima umefanya. Hatuwezi kuweka shinikizo. Ndio maana sisi hatujawaambia watu, maaskofu wetu hawajatamka watu wasiende kupiga kura, hawajatamka.